Alright, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Leo exclusive kabisa, exclusively tuko na H Baba. Pengine watu hawakutegemea labda kumuona leo H Baba ndani ya Wasafi TV, lakini tumempata H Baba, tutapiga naye mastori kibao kuweza kujua vitu kibao kuhusiana na yeye, kuhusiana na maisha yake ya muziki, lakini pia kuhusiana na ushabiki wake na vitu kama hivyo, na vile pia ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla hatujaanza kupiga mastori, nikumbushe wewe mshikaji ambaye upo kitaani na unapenda kubeti, au sio bwana? Sokabet ndio kampuni pekee ya kubeti ambayo inaweza kukupa mchongo, na Sokabet bwana wanakupa odds kabambe kabisa ambazo wewe huwezi kuzipata kutoka kwenye kampuni yoyote ile ya kubeti. Lakini pia Sokabet wanakupa ofa ama wanakupa wewe mtumiaji wa Sokabet kupata ofa kabambe karibia 70%, takriban 70%. Sokabet tukupe nini sasa? Lakini pia kutoka Sokabet kuna mchongo wa kipekee kabisa ambao huwezi pia kupata kutoka kwenye kampuni yote ile ya kubeti. Hii inaitwa Cash Out. Cash Out ni huduma ambayo wewe mtu ambaye unabeti unaweza ukaokoa mkeka wako pindi ambapo unaona mkeka wako unaenda kuchanika. Yaani unaweza kuokoa ile hela yako ambayo umeiwekea kwa ajili ya kubeti pindi ambapo unaona mkeka wako unaenda kuchanika. Sasa unaweza kuwa check Sokabet kupitia website yao ya www.sokabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwa check Sokabet kupitia mitandao ya kijamii Instagram @SokabetAfrica, Twitter Sokabet Africa na Facebook Sokabet Africa. Tukupe nini tena zaidi ya Sokabet? Tuko na H Baba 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 Baba. Inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko poa?
Sana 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 sana. So unajua attitude inafanya vizuri, inasababisha mimi nakuwa poa zaidi.
Okay, sawa.
Yani imekuwa kama kinywaji hivi.
Sawa. Mimi kwanza nianze kwa kuwapongeza sana, kazi nzuri. Attitude ni moja kati ya kazi nzuri sana. Mmefanya vizuri, mmeua, matokeo yake tumeyaona kwa urahisi, tumeona views kibao na vitu kama hivyo. Hongera.
Namshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu pia, mimi nasema asante.
Okay. Experience ilikuwaje ukatafutwa na Harmonize kwa ajili ya kufanya kazi ya Attitude? Na yani ilikuwaje kuwaje mpaka tukapata Attitude?
Unajua idea kubwa, kila kitu kimetoka kwa Harmonize. Lakini yeye aliniamini mimi tu, akaamini kwamba H Baba ni wakati wake wa kumrudisha, kwa sababu ni muda mrefu sana hayupo kwenye game na wakati wake ndio umefika, nimrudishe kwa ukubwa wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo akaniongezea power tena ya kumuongeza Awilo Longomba Kupe Kupe Bibamba.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu imekuwa ni bahati kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Konde na namshukuru sana sana na yani sana na sana na sana. Naamini Allah pekee ndiye anaweza kumlipa, sio mimi.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi nataka kujua experience, I mean a moment ambayo sasa Konde na Harmonize anakuambia bwana H Baba, inabidi tuje studio bwana utie mavoko na nini na vitu kama hivyo, ukizingatia kwamba H Baba sasa ana muda mrefu nini hayupo kwenye game na vitu kama hivyo.
Yani kwanza kwangu mimi sikujua kama sasa ndo ngoma ambayo sasa tunaifanya mimi na yeye, kwa sababu mimi nilipofika studio nikakuta yeye kaisha piga verse kila kitu amemaliza, akaniambia sasa H, zamu yako. Nishindwa hata cha kuandika kwanza, sababu nilimwambia umenipa mtihani mzito sana ndugu yangu, kwa sababu hujajiandaa, yani hujaniandaa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikajiandaa, kesho yake ndo nikafanya, na nilivyofanya akasema bado kuna kitu nahitaji kwako, kwa sababu nataka ukubwa wako watu waamini wewe ni mkubwa.
Okay.
Unajua mimi sio chawa, mimi ni mkubwa. Kwa hiyo nimerudishwa kwa ukubwa, sio kama wale chawa, sijui Pro Max, sijui nini na nini, sijui nini na nini hivi 8 mzee. Kwa hiyo ni kwamba mimi na uzito mkubwa, ndio maana nimewekewa, yani kulia kwangu kuna Awilo Longomba Kupe Kupe Bibamba, kushoto kuna Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo mimi nikakaa katikati kwa sababu ndo narudishwa.
Okay.
Kiukweli mimi kwangu nilijisikia faraja sana kubwa sana ambayo haijatokea kwa muda mrefu kwangu mimi. Yani ni kama siku ya kwanza natambusha wimbo wangu kupigwa redioni, ndio imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa kuona watu watatu tumeenda kuvunja rekodi ambayo mimi kwangu inanijengea history ambayo mimi sikuwa nayo.
Okay. Okay.
Kwa sababu si kipindi tunafanya mziki haya mambo hayakuwepo. Haya mambo hayakuwepo kabisa. Yani ni mtu tu anaweza akachukua wimbo wako akauweka tu kwenye YouTube, basi wewe unafurahia, yani huna time. Kwa hiyo tunafurahi kwa hatua tuliofikia Watanzania na wanamuziki wa Tanzania na hatua ambazo watu wamezipambania mpaka kuzifikisha katika lengo hili kwamba kila mtu sasa hivi anaelewa nini anachokifanya. Kwa kwangu mimi nasema big up sana kwa Konde Boy Jeshi kwa kuniamini. Naamini Watanzania pia wameamini kile nilichokifanya mimi.
Okay, sawa.
Tumeona wimbo umefanya vizuri na umepokelewa vizuri. Mapokeo yake ni makubwa, tukiangalia kwenye YouTube watazamaji ambao wametazama ngoma ni wengi sana.
Na hiyo ni bahati. Yaani sio wengi, hiyo ni bahati yani. Isinge scratch. Isinge scratch kichi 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 mzee, yani ilikuwa ni masaa 3 tuna milioni. Tulikuwa tunataka tuvunje rekodi kabisa ya Afrika, masaa 3 milioni. Na tulikuwa tunapiga kabisa yani kwa ukubwa wa Awilo Longomba, kwa ukubwa wa Konde Boy Jeshi, kwa ukubwa wa H Baba. Ilikuwa ni vingine. Unajua watu washinda kuelewa, watu wanahisi labda ukubwa wa H Baba ni kupitia mziki. Hapana. Mimi nimecheza mpira, nimecheza mpaka ligi kuu. Ushaelewa? Mimi ni professional dancer, mimi ni mwigizaji bora, yani mimi nishafanya vitu vingi sana, kuona mashabiki kila kona. Kwa hiyo usio unawaza eti jamaa hajatoa wimbo labda sijui anaweza kafeli, utafeli wewe. Mimi na engo nyingi za kuingia na kutafuta pesa kupitia jina langu mimi. Sababu mimi na kipaji halisi sio cha kubumba bumba. Kwa hiyo wajipange. Mtu mwenye kipaji halisi anaheshimika dunia nzima.
Okay.
Yes.
Ndiko ambapo mimi nilikuwa naelekea huko. Umesema swala la kuscratch ilifikisha 900,000, alafu tukaona wamerudi ghafla 700,000.
Ikaanza kuscratch pale.
Kuscratch scratch. Mnahisi kuna vitu ambavyo labda vinaendelea ambavyo vinafanywa na watu wengine pengine kwenye YouTube?
Unajua ile imeanza mapema. Imeanza mapema sana. Sema tu baadaye ndio walizidisha. Unajua kuna mtu anajisahau, sijui anafanyaje, yani anajisahau, lakini ile imeanza mapema. Kwa sababu huwezi kutoa audio ndani ya dakika 45 inavunja rekodi. Sawa, ya kusikilizwa na watu 100,000. Alafu hapo hapo unaachia video ichelewe. Haipo duniani. Kwa kuna watu walijipanga tu ili kidogo watusumbue sumbue kidogo. Japo watu wanaamini kwamba eti kwenye YouTube hakuna huo mchezo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe ambao haupo kwenye hili game huwezi kujua kinachoendelea. Tunaojua sisi ambao tupo kwenye game, sababu wewe uimbi, hufanyi muziki, hujui kinachoendelea. Sisi ndo tunajua kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii sio vita ya sanaa. Ni sanaa kuipeleka mbele na sanaa kuisogeza kwenye ushindani wa watu wengine. Huu sio ushindani wa sisi kwa sisi, huu ni ushindani wa kushindana na wale ambao wameshapata nafasi, ndio tushindane nao kuitangaza nchi yetu. Yaani wawe wasanii wengi, wafanye vizuri, wavunje rekodi. Leo Harmonize akiweka rekodi, amini kwamba kesho mwingine ataweka rekodi, sababu rekodi ya kwanza aliweka Diamond Platnumz. Kwa kama leo Harmonize kaja kuweka rekodi, ndio muziki unavyotakiwa, na Diamond akiachia hiyo ngoma nyingine ambayo sio inafuata, video mpya inayofuata, ndiye anaenda kuweka rekodi nyingine naye kama ataweza kuivunja rekodi. Lakini si kwamba eti kwa nia mbaya, si kuna hivi na hivi, hapo ndo muziki unakuwa sasa. Ndio maana leo unaona kuna Azam, lakini watu wanaiona Azam kwa mbali, lakini kila mtu akwambia mimi Simba, mimi Yanga, mimi Simba, mimi Yanga. Ndio upinzani uliopo. Kwa hiyo game ndi hapa lipofikia ndio patamu. Hapa ndio patamu sasa, yani hapa ndio watu wanaenda kutengeneza pesa na hapa ndio pazuri, game limeenda kuchangamka.
Okay.
Lazima upate mshindani, mziki ni challenge mzee. Ukipata mshindani na wewe ndio unachangamka. Yes, huwezi kufukuza mwizi huku unatembea taratibu, lazima ukimbie. Kwa sasa hivi ni muda wa kufukuza mwizi, lazima ukimbie.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 33 57 57, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.